الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الميت من الحي وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وتخرج الميت من الحي وتخرج الحي من الميت وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. تخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة. ويحذركم الله نفسه لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة. ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله، يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. صدق الله العظيم.
ورحمة الله وبركاته.
الفاتحة.
الحمد لله، والحمد دائما لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله Muhammad بن عبد الله القائم بحقوق الله، وعلى آله وأصحابه وكل من اتبع هداه. أما بعد، يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك العظمى لنا مددا، تعجز عن إصلاح ما فسد. أنت العليم وقد وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا، وللرجاء ثواب أنت تعلمه، فاجعل ثوابي دوام الستر لي أبدا، آمين يا رب العالمين. إخوتي في الله، وكشكuriwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye lolote tulilonalo latoka kwake. Neema zote tulonazo hakuna mwingine ambaye kwamba ameweza kutufanyia asokuwa yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio akatuambia wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote ambayo mnayo basi yatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na neema zenyewe ni nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkitaka kuzifanyia haki neema za Mwenyezi Mungu huwezi kuzidhibiti, kwa sababu wewe mzima mwanadamu ni neema kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utahesabu kipi uache kipi? Kwa hiyo almas'ala mas'alatun itlaqiyatun, neema zote, wama bikum min ni'matin min Allah, hakuna takyidi kwamba hii ni fulani, hii ni nani, haya ndio ya Mola. La, kama wewe una neema, neema yoyote ulionayo, basi hakuna mwingine ambaye kwamba ameweza kukupa neema hiyo asiyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama kuna mtu mathalan ahsana ilayk fi wajhin min alwujuh, amekufanyia ihsan kwa njia yoyote katika njia za ihsan, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo amemsakhirisha yule akaweza kukufanyia yale. Mara nyingine hawafanyiwi amekufanyia. Kwa hiyo rudi kwa Mola vile vile kumshukuru yeye, hata kama fulani ndiyo sababu, lakini Mola ndiyo sababu akbar kuweza kumsakhirisha yule akaweza kukufanyia lolote ambalo amekufanyia. Neema kubwa ni Uislamu, na Uislamu una njia nyingi ambazo kwamba hatuwezi kujua mpaka tupitie katika njia kama hizo. Ilmu ndiyo albawabatu lkubra, ndiyo geti kubwa la kuingia katika Uislamu, na ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala al-Hakim fi fi'li al-adl fi qada'i, ikawa aya za mwanzo min alwahyi alkarim alozibalighisha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min 'alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Huna yatasaalu al-insan, kwa nini isiwe awwal wahyi talaqahu Rasulullah ni kuambiwa salli inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar? Kwa nini asiambiwe sum la'allakum tattaquna, ndio faida ya saumu? Kwa nini asiambiwe hiji? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu haya yote, as-salatu tahtaju ila musahihin, sala yahitaji kitu cha kuisahihisha. Asahihatun hiya am batilatun? Fama huwa almusahih? Huwa alilm. Chenye kuisahihisha sala ni ilmu. Kwa hiyo iqra hatta takuna as-salatu sahihatan. Saumu yahitaji ila almusahih, kwa hiyo iqra hatta yakuna as-sawmu sahihan. Az-zakatu tahtaju ila almusahih, kama iqra hatta takuna az-zakatu sahihatan. Al-hajj yahtaji ila al-musahih, Yakuna alhajju sahihan. Kwa hiyo alilmu huwa albawabatu alkubra ila alislam, elimu ndiyo geti kubwa ya kuweza kuingia katika Uislamu salama salmini. Bila ya ilmu basi itakuwa ni mashakil, bila ya ilmu itakuwa ni matatizo, bila ya ilmu itakuwa ni balaa na mitihani. Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye amefanya yote haya, ameumba ulimwengu wa mavili, akaumba vitu ambavyo kwamba ni mukhtalifatu al-anwaa wal ashkal, na akaapa akituambia fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun, na hapa kwa ambavyo mviona na ambavyo hamuvioni. Mola ameumba sana. Mola kama huyu kuna wajibu sisi kumjua. Na muhadhara wa leo unwani yake ni adhamatullah. Adhamatullah ni ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu Mwenyezi Mungu ni mkubwa kina namna gani? Tunaposali Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoashiria kwamba ilmu ndio bawaba ila Islam, takbiratul ihram ndio albawaba ila salam, ndio geti kuingia katika sala. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametutaka katika shaira hii ya sala tuutangaze ukubwa wake. Tuifungua sala tukisema Allahu Akbar, Mola ni mkubwa. Ukubwa huu ni namna gani? Haya maudhui ya leo ni kuzungumzia huu ukubwa, adhamatullah, ukubwa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni namna gani? Kumjua Mola ni wajibu kwa njia zote, kama tulivyoambiwa hapa, awwal wajibin ala al-insani ma'rifatu lillahi biistiqani, wajibu wa kwanza kwa mwanadamu ni kumjua Mola, kumjua kwa yakini, kumjua kwa dalili. Mola hajulikani kama mimi ninavyokujua wewe kwamba umrefu mfupi, na leo unavyoona mimi nimevaa kilemba leo. La, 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 huwezi kumjua namna hiyo. Maarifatullahi la takunu hakadha, huwezi kumfahamu namna hiyo. Mola ni yule ambao kwamba amesifu ndani ya Qur'ani katika Suratul An'am akatuambia, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latiful khabir. Macho hayamuoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye akiona kuna kitu mahala popote kilipo. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalik wala akthar illa huwa ma'ahum aynama kanu, thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawma al-qiyamah, inna Allaha bikulli shay'in 'alim. Soma Mola Subhanahu wa Ta'ala, umwangalie ndani ya Qur'ani, kaifa wasafa fil Qur'an 'azamata, ukubwa wake ndani ya Qur'ani Mola Subhanahu wa Ta'ala ameuelezea namna gani? Kwa sababu hakuna wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila ni yeye mwenyewe. La ya'rifu Allah illa Allah, hakuna mwenye kumjua Mungu ila yeye mwenyewe Mungu. Sasa nini alilotumia? Sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii, na ndiyo njia ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye mwenyewe namna alojifahamisha katika Qur'ani yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam namna alotufahamisha katika hadithi zake kumjua Mwenyezi Mungu, na ndiyo tutapita katika njia hizo mbili. Tutaiangalia Qur'an fi azamatillah na tutaangalia sunna kaifa tahadathat an azamatillah. Qur'ani imezungumzia namna gani azama ya Mwenyezi Mungu na hadithi zimezungumzia namna gani azama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumjua Mwenyezi Mungu ni wajibu. Ubeti huu tumesikia, na kuna mwingine ambao ni tamu zaidi kuliko huu, wasema awwalu wajibin ala al-abidi ma'rifatu Tauhidi. Awwal wajibin ala al-abidi, wajibu wa kwanza juu ya waja, maarifatu lilah, ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu bitauhidi, kwa kupitia katika tauhidi. Isome tauhidi, umjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umjue Mwenyezi Mungu sifa zake, umjue Mwenyezi Mungu mambo ambayo kwamba ni wajibu juu yake, mambo ambayo kwamba ni mustahili kwa Mwenyezi Mungu, mambo ambayo ni jaiz kupatikana kwake ni namna gani Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola ni Ar-Razzaq, ni mwenye kuruzuku. Je, alikuwa ni Ar-Razzaq baada ya kuumba au kabla ya kuumba? Sababu kabla ya viumbe ilikuwa hakuna cha kuruzukiwa. Je, alikuwa ni Ar-Razzaq wakati huo? Viumbe wakimalizika, je, atabakia kuwa ni Ar-Razzaq? Amruzuku nani? Hakuna mtu tena. Kabla ya yoyote alikuwa ni Ar-Razzaq au la? Baada ya viumbe kuondoka atakuwa ni Ar-Razzaq au la? Umjue Mwenyezi Mungu namna hiyo. Awwal wajibi ala al-abidi ma'rifatu lilahi bitawhidi, wajibu wa kwanza juu letu sisi waja ni kumjua Mwenyezi Mungu kwa kupitia katika tauhid. Maashara almustami'in alkiram, muhadhara wangu huu ambao maudhui yake ni adhamatullah, nimeugawanya kwenye sehemu tano ili yasiwe ni marefu, pengine inshallah saa 2 kamili iwe muhadhara tumemaliza. Khamsu mahatat, steji tano ndizo ambazo kwamba tuzungumzia. Almahatatu lula adhamatullahi fi dhatihi, ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika dhati yake. Mola ana dhati, tutafahamu dhati ya Mola ni namna gani. Sasa ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika hiyo dhati yake ni namna gani? Adhamatullahi fi dhatihi, ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika dhati yake. Hiyo mahatatu lula, hii ndio stage ya kwanza katika muhadhara wetu. Almahatatu thaniyatu adhamatullahi fi asmaihi, ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika majina yake. Almahatatu thalithatu adhamatullahi fi sifatihi, ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika sifa zake. Almahatatu rabi'atu adhamatullahi fi khalqihi, ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake. Walmahatatu alkhamisatu wa hiya alakhiratu adhamatullahi fi ilmihi, ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika ilmu yake. Mwenyezi Mungu ana ilmu. Ilmu hii ni namna gani? Tutaona ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ilmu yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala ana majina na ana sifa. Majina yale kuna dhati yake ambayo kwamba ni takatifu, adhatu almuqaddasatu, ndiyo ambayo kwamba yasifiwa kwa majina yale. Tutaona leo majina ya Mwenyezi Mungu ni mangapi? Je, ni 99 au ni zaidi ya 99? Mola Subhanahu wa Ta'ala ana adhatu almuqaddasatu, dhati yake takatifu. Dhati ile kuna sifa ambazo kwamba yasifiwa kwa sifa kama hizo. Sasa kwanza, kabla ya kutaja majina yake ambayo atatuonyesha adhama wakubwa wake Mola, kabla ya kutaja sifa zake ambazo zasifiwa ile dhati yake, tuangalie ulama wamesema nini katika dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhati ambayo kwamba ni almuttasifatu bikulli kamal walmunazzahatu an kulli naqsi. Dhati ya Mola Subhanahu wa Ta'ala yasifiwa kwa kila ukamilifu na yatakaswa na kuepushwa na kula upungufu na kula kasoro. Dhati hiyo wanazuoni watuambia, wa